Udhi kabisa kabisa ni ufisadi. Yaani corruption in this country is at a level where if you are given 100, you spend 90 for your stomach and 10 you take for development. And that is a sad story. That is a sad story. Wakoki Wamalwa Kijana was one of the cleanest leaders in this country. That's why he died poor. Hakuchukua kitu ya mtu. Sikaliakho sio mundu tawe. So kwa hivyo, mukitafuta kiongozi, khakhuyima omundu yule ambaye hatakula kitu ya mtu. Khamundekeresie, khamundekeresie. Ese omukambi sibisa sendi omung'osi ta. Yale tulifanya, and I'm glad Madam Ngilu is here, to bring Wamalwa and Kibaki together. It took us 1 year. Mimi nilikuwa spanner boy wa Wamalwa. Titus Mbathi alikuwa spanner boy wa Charity, na wakina Kiraitu wakawa spanner boys wa Kibaki. And it took us 1 year to bring these people together. And Charity will confirm here the day that Wamalwa and Charity told Kibaki, "We are leaving it for you," was in my house. In my house. So, hii maneno najua. Hii maneno najua. Ndi mumasika ka bakoki. Sinenya ndome mbirawo ta. Nenya sa mbabolele, nibare, yani nemuyima omundu. Nyinyi kama Wakenya, you are clear. Hata nyinyi mnaweza kuchunguza huyu mtu anyala kalia sio mundu, namwe anyala kakhola sibala kimilimo. Hayo tu peke yake mbako ndio mimi ningetaka niseme siku ya leo, na niwashukuru kila mmoja wenu ambaye amekuja kwa sherehe ya Bakoki wase. Murio munoko?